Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baadi. Kwa mara nyingine tena tumeweza kurudi hapa Taita Taveta University, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kuweka jiwe la msingi la msikiti kupitia ufadhili wa ndugu yetu kutoka Oman. Tutawaambia mandugu zetu hawa, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape moyo huo huo wa kuweza kufanya mambo mazuri kama haya. Ufadhili huu insha Allah utaweza kufikisha jengo kama hili katika sehemu ambayo kwamba itahitajika. Ndugu zangu watazamaji, tuweze kuchangia tena mpaka tuweze kulikamilisha jengo kama hili. Tukizungumza hivi tuamaanisha ya kwamba pesa hii au ufadhili huu ambao tumetumiwa ni kama nilivyotangulia kusema katika video iliyotangulia, ni kuwa pesa zile hazitoweza ama ufadhili huu hautoweza kukamilisha jengo la msikiti ambao tumeukadiria estimation yake ama quotation yake ni shilingi milioni 3.5, na pesa ambayo kwamba ama ufadhili ambao kwamba tumepokea ni shilingi 953,900. Kwa hivyo twaongojea michango yenu ndugu zangu watazamaji, na wala tusichoke kufanya mambo kama haya. Na napenda pia niwaambie wale mandugu zangu ambao waona labda hawana pesa nyingi ya kuweza kuchangia jambo kama hili, tutakwambia kwamba kila ukichangia katika jambo kama hili, elewa una fungu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shilingi moja, shilingi mbili ambayo kwamba wewe utaitoa kuiingiza katika jengo hili la msikiti, basi wewe pia utahesabika kuwa umejenga msikiti. Yule ambaye alizungumzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusema Mtume ya kwamba yeyote ambaye atajenga jengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atajenga msikiti katika dunia hii, basi naye pia atajengewa nyumba peponi. Basi wewe pia mwenye kutoa shilingi moja na mbili ukiingiza hapa utahesabiwa hivyo hivyo, yani utajengewa nyumba ndani ya janna. Ndivyo wanavyosema baadhi ya wanachuoni. Si tu yule ambaye kwamba amejenga nyumba kuanzia msingi mpaka kumaliza, hata yule mwenye kuingiza dirisha, mwenye kuingiza mlango, mwenye kuingiza mawe, mtu ambaye kwamba amechangia peke yake mlango, wahesabiwa kwa wewe pia umejenga nyumba Mwenyezi Mungu, na kesho siku ya Kiyama utajengewa nyumba peponi. Kwa hivyo watazamaji wapendwa, tuendeleeni kuchangia ili tuweze kulikamilisha jengo kama hili. Insha Allah fundi atakuja kuelezea ya kuwa ufadhili huu utaweza kuufikisha wapi msikiti kama huu ama kulifikisha jengo kama hili insha Allah.
Twashukuru Allah kutujalia na kutupa uwezo wa kwanza msingi wetu, na namna mnavyoona ardhi ni ngumu, tunang'ang'ana kuchimba hivyo polepole, tukichimba kwenye hiyo miamba angaa tuingiane na zile sheria za ujenzi. Naam, kulingana na ile fedha tulipokea kwa ule mfadhili aliyetufadhili, tutainua msingi wa hili jengo, tuweke sakafu na zitaweza kutufikisha mpaka pale mahali itaifikia kiwango cha kwanza kuwezeka mabamba. Na mjengo wenyewe tunataka kujenga mfano wa ghorofa, lakini tutawezeka mabamba juu. Kwa hivyo ile fedha tuliyopokea itatuwezesha kufika kwa ile sehemu ya kuwezeka mabamba. Kwa hivyo inamaanisha ikifika kwa hiyo sehemu mjengo utakuwa umesimama. Ndio maana twaomba ambaye yule ana ile moyo wa kusaidia ni atusaidie ili kutuwezesha katika kufanikisha kumaliza mjengo huu. Assalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.